Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
E bana, jina langu mimi naitwa Afrika ni natamani sana mi kwenda mbinguni, noma sana. Nimejaribu kujiongeza bana, kwa sababu wanasema kwamba katika maisha inabidi uweze kuwa mbunifu ili uweze pia kupata utajiri mkubwa. Nikaona kwamba Masanja Mkandamizaji kama alikuwa msanii hivi wa maigizo, lakini akaja akajiswitch, akaja akafanya mziki sasa hivi kama mambo mazuri hivi. Mimi nimejaribu kutoka toka kwenye utangazaji hivi na mimi niingie kwenye mziki, alafu niangalie upande wa pili ita sound vipi, lakini all in all tunajaribu kila kitu. Wanakuambia kwamba katika maisha haya, yani kibongo bongo tukimtamkia kwamba mtu kama kafaulu hivi kimaisha, alikuwa na maisha fulani mabovu, akaja akachange kuendesha mandinga makali, magari, manini, yani katika kile haraka haraka tu mtu kama huyo hapo hivi kumchukua pa jamaa alikuwa maskini afu amekuwa tajiri, yani wewe utapata mawazo gani? Yani kwamba kapata vipi mali? 10% kama sina shaka na nyie, 90% the rest ni kwamba huyu Freemason bana, huyu kamtoa mdogo wake huyu bana alitupa mahindi kwa kuku, huyu bana alifanya 1 2 3, lakini haiko hivyo bana. Wanakwambia kwamba ukifight katika maisha, mwisho wa siku utakuwa kile ambacho unachokitaka pia. Iko hivyo popote pale. Kuna jamaa mmoja ambaye aliwahi kunipaga formula fulani fupi ya kimaisha, akaniambia kwamba hustling plus muscles is equal to win. Tumia muscles au sio? Hustle, tumia brain, mwisho wa siku utafika pale ambapo unapataka. Trust me, au sio? Njia ya mafanikio ni moja hivi ambayo ina miiba mingi sana, lakini ukiweza kuiruka hiyo miiba na mitama yote ambayo unakutana nayo njiani, iko siku pia utafanikiwa. Na vile vile pia mimi nafurahia kwa kuona kwamba ili upate mafanikio inabidi ufight, kwa sababu hamna mafanikio rahisi. Yani unajua hamna mafanikio rahisi ya kupata kirahisi, kwa sababu hata kama ukifanikiwa utakosa story ya kuweza kuhadisia wana ili na wao wapate inspiration ya kupambania hicho ambacho pia wanachokiamini. Yeah. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba anaitwa Emmanuel Mgaya, Masanja Mkandamizaji, mtu pekee ambaye uliweza kumfuatilia toka zamani sana katika tasnia nzima hii hapa hivi, lakini mwisho wa siku alianza kama mchekeshaji fulani, tukaweza kumuelewa sana kipindi kile cha kina original comedy na kila kitu, lakini sasa imekuja kwenda kwenda, sasa hivi tunamwona Masanja ndo huyo mkulima, Masanja ndo huyo baba mchungaji, Masanja ndo huyo mwanamuziki, yani anafanya vitu vingi, anacheza miguu yote, yani anapiga chenga kama Ronaldo. Umeona bana, ni kitu fulani hivi ambacho kikweli imejaa utukufu sana, hasa tu pale ambapo unapomuona mtu anafanya vitu vingi in one time, lakini mwisho wa siku pia anaweza pia vile vile kutangaza utukufu pamoja na ufalme wa Mungu. At the same time ni kijana na ana mafanikio pia makubwa. Lakini sasa kitu ambacho pia kimenivutia zaidi, Masanja aliweza kupiga story na Wasafi Media na kuweza pia kuongelea masuala mengi sana ambayo kiukweli yanahusiana na yeye mwenyewe pamoja na tasnia nzima yake ambayo anayoifanya. Na mwisho wa siku kusema kwamba watu kama Shamkremu hivi kumuona kwamba anapush magari makali, jamaa kama anatumia simu za bei ghali, anaishi maisha fulani ya luxury sana, au sio? Watu wakaanza compare yale maisha hivi in one way or another, kwamba kuna mambo mengine labda anapiga picha labda sio vitu vyake, lakini wengine pia wakasema inawezekana Masanja ni Freemason, lakini akaanza kuonyesha maelezo na kusema kwamba yeye anavyopush magari makali na kuposti labda picha iko sehemu fulani, anaga maisha fake. Kama ni chake anaposti, na kama sio chake yeye ana tabia fulani tu ya kuvunga, kama ana kweli ana. So mwisho wa siku kama watu wana claim hivi badala ya kufight na kuweza kufanya mambo yakae fresh. Lakini vile vile pia alipiga story swala zima la Freemason, yeye yani kusababishwa, yani kuhusishwa na kwenye masuala ya Freemason. Akasema kwamba ndio iko hivyo, kama pale mwanzo nilipotangulia kuambia kwamba watu wakishaona mtu ana maisha fulani lazima tu wapelekee imani zao kwenye mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku Masanja Mkandamizaji, Emmanuel Mgaya pushed the big sterling, huyu jamaa bana anaga kabisa hizo mambwembwe, yani anaga hizo mambo, yani anatafutaga hela kwa jasho yake, na mwisho wa siku ndo kama hivyo. Wanakuambia kwamba ili uweze kuja kuwa king, au sio? Ili uweze kuja kuwa shujaa, inabidi upitie mitama mingi pia, kama nilivyokuambia mwanzoni. Yani kila ambacho nachokiongea hapa kinaji review katika maisha ya Masanja. Once anakuja Dar es Salaam, alikuja kwa ajili ya audition na mwisho wa siku alitumia shilingi 5,000 kwa ajili ya kununua form.
Hiyo tu kwa sababu aweze kuingia katika hizo audition. Lakini mwisho siku anafika kwenye audition, ajala kitu chote tumboni, anasikia njaa sana, alafu akawa kama amechelewa fulani. Na katika kuchelewa kule wakawa kama wanamuhoji maswali ambayo yani ameshachelewa sasa, inabidi wakawa wanamuhoji maswali yale papo kwa papo, na mwisho siku kama jamaa hivi akawa tena ndo ile amejiandaa kwa ajili ya kuigiza tu. Kwa hiyo katika namna moja ama nyingine jamaa akawa kama anaharibu yani. Na mwisho wa siku akaona kabisa kwamba ni ile haiendi tena kama jinsi ambavyo alivyoikusudia yeye kwamba leo nakwenda kuigiza. Unajua hamna kitu ambacho kinachoumiza kama hicho. Kitu imagine hata kwa wale ambao sababu ni wanafunzi au nini, unaweza kuwa labda wewe labda umeenda katika mtihani alafu umesoma umejiandaa labda kuhusiana na masuala ya history, alafu unaingia kwenye chumba cha mtihani unakuta paper ni biology, lazima utafrustrate, yani lazima uchanganyikiwe yani, unajua. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Masanja. Na mwisho wa siku akaona sasa nishapoteza, nishatoa shilingi 5,000, sina hata 10 mfukoni, alafu mwisho wa siku nasikia njaa na nini, alafu isha niangusha. Lakini ashukuriwe sana Doki ambaye ndo aliyeibua ndoto za Masanja. Yuko mtu ambaye atakayeibua ndoto zako ambaye yani hata wewe mwenyewe hukumtarajia. Baada ya kumuona ile, akampa nafasi, akamwambia kwamba aigize hata short clip pale mara moja. Na katika zile alimuona mtu mmoja aliigiza, akaigiza kama Mtanga. So mwisho wa siku yeye Masanja, jina lake sio Masanja, Masanja ni rafiki yake ambaye aliyemwacha huko kijijini Shinyanga. Alikuwa anaitwa Masanja na alikuwa anaongea kama kikabila hicho cha Kisukuma. Kwa hiyo alivyoona akaona sasa hapa acha nitumie fursa hapa, mimi namvaa mwana alivyo, alafu nikiingia hapa lazima nitoboe. Akamvaa Masanja wa kijijini ambaye ni mwanae rafiki yake. Akapiga yule Masanja wa rafiki yake pale nini, wakamuelewa. Safari ya mafanikio ikaanzia pale mpaka leo tunamuona Masanja mkandamizaji. Apitia mengi sana yule jamaa. Achana na hizo mbanga za kusema kwamba alikuja Dar es Salaam akawa anapita pita mitaani anauzauza vile vijuisi vya 200. Achana na hizo, kulala pale sokoni Kariakoo chini ya vibanda pale. Mambo mengi sana ambayo ashafanya, kupita kwenye madirisha ya magari ile kuuzauza vitu hivi kama machinga. Lakini leo bana ni tajiri yani mkubwa sana. Umeona bana, na hakuna mtu aliyemletea mali kuja kumwamsha bana, chukua hii hapa, fanya 1 2 3. Ndio hicho. Lakini sasa mwisho wa siku ndo tunazidi bana kujienjoy pia na watu wetu kama jinsi ambavyo wanavyozidi kufanya mambo mengi pia makubwa. So hiyo ndo one of interview ambayo alifanya kama Masanja mkandamizaji Wasafi, lakini mwisho wa siku pia imenijenga, nawe pia najua itakujenga kwa namna moja pia ama nyingine. Kikubwa ni kwamba tuendelea kusubscribe, kuwa mmoja kati ya washikadau wetu wa karibu sana, kwa kuweza pia kufuatilia channel ya kwetu. Chini ya video kwako hiyo basi ni nyekundu sasa iliyoandikwa subscribe, hebu ibofye mara moja. Imetokea kengele sio? Hiyo kengele iguse tena. Hapo tayari unakuwa umesha turn on notification. So wewe ni mjanja pekee na wa kwanza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. You can call me African Ruben, Kenny the Conscious. Lingine tena naitwaga King of Social Media. Nadhani unaelewa. Mimi na mengi sana hivi, sema tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for this time around inanibidi ni sign out your bye.